Risper alikuwa flight yake ilikuwa Friday saa 5 arudi Katari.
Mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media, asante sana kwa kipindi kingine tena tunakutana ili kuhakikisha kwamba tumefahamu na tumekuletea ripoti kamili kupitia kituo ambacho kinaenzika, kituo ambacho kinafahamika kweli kweli. Lakini leo nimesafiri moja kwa moja hadi kwenye sehemu za Magena kwenye eneo la Ritembu hapo kwenye kaunti ya Kisii, kaunti 045, ambapo tungali bado tunazungumzia kwa sababu Mauko tayari yatufika tena jana baada ya kifo chake Mercy, tena sasa ni kifo chake Risper Ombui. Lakini ni vyema tuweze kufahamu ya kwamba kipi kinachoendelea na kipi kilichosababisha kifo chake kutoka kwa familia yenyewe. Mimi ni Charles Kangwana, asante sana kwa wale ambao wanazidi kuingia nasi. Hakikisha kwamba una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kamili moja kwa moja. Ama nimeweza tu kwa nafasika kupata mzazi wake hapa. Vile vile nina dadake na wanawe pia wako hapa ambao watatuelezea mawili matatu katika kufahamu ya kwamba je, Risper alikuwa kivipi, kwa sababu wengi pale mmekuwa wakisema ya kwamba Risper alikuwa amekuja vacation. Kwa hiyo ni vyema kabisa kufahamu ya kwamba je, kifo chake Risper kimejiri na nini haswa, na nimenafasika nimekueleza awali ya kwamba Risper ametoweka akiacha watoto watatu hapa ambao vile vile tutatangamana nao moja kwa moja ili tufahamu ya kwamba je, kisa kiliendeleaje na ni kipi kilichosababisha. Mimi ni Charles Kangwana. Wacha tuende moja kwa moja, na kwa kusema kweli ujue ni wakati mgumu. Tutazungumza na mamake mzazi kidogo, kisha baadaye dadake ambaye wamekuwa naye kwa muda ndiye atatuelezea kisa kizima kweli kweli. Karibu. Mama, habari yako?
Mzuri.
Pole sana kwa mauka ambayo yamekufika, lakini najua inauma sana. Kidogo tu, kwa majina unaitwa nani?
Peris Nyabame Ombui.
Peris Nyabame Ombui. Mama, kifo hiki chake mtoto wako ambaye ni Risper, ambaye alikuwa anafanya kazi, sijui uko na watoto wangapi hapa nyumbani?
Kuna watoto saba.
Watoto saba. Risper ni mdogo ama ni wa
Ya pili napata kijana.
yeye anafuata kijana? Kuna mtu ambaye alikuwa anauliza kwamba je, Risper tangu wewe vile umekuwa naye hapa tangu atoke ng'ambo, sijui kama amekuwa na shida yoyote ama kifo chake kimesababishwa na nini haswa, ni nini kilichukulia afya?
Tarwarete nabo achete ore buya, aete tariki 24 omotienyi 12. Agaika iga iga, togachaka esugukuu nere, are buya atari gokora kende atari koigwa ande onsi bobe. Bono eyaigete, omotienyi oyo, okorwa ogontebia na mama gaki naigure bobe, akanya gontebia na esindani ya corona, nkamotebia gaki tari sindani ya corona teba malaria yakorire. Nkamotebia imoka togende nyagetari, agantebia mama gaki karantiga, nkamotiga, egochi goikera bono naende eround ende, nkanyora ositiri, rituko ria jumatano, nkanyora okunamire nse iga agokama, nkamotebia iga, onye toigweti ogokama ogotiga, omoe akame, lakini akaebetereria agakama akareta amabere nyomba agatereka agasoa borere akarara. Buna arara tachieti koria endagera, bogokia aramisi nkanyora omwana oria one ositiri, nkamoimokia nkamoira magena, akabekerwa amache, akabetwa na chisindani, nkamoirania mpaka igaa, tachieti gokwana story ende. Bogochi gokia ijumaa, erio aroka bwaki, nkominyoka naende mpaka magena nkogora entetere, ya okonacha riroki, akaroka akanacha koroka. Egoika esabato, nkoimoka chinsa buna echi ng'ende ekanisa nkanyora omwana one ositiri, nkamotiga ngatebia abana mobeke amache tomosibie tomoire nyagetari. Tokamosiberia abwo tokamoira mpaka Nyamache, Nyamache akabekerwa amache, amache akarara amatuko abere, change takoreti ki? Teiyo. Nkamotebia, aye omonyagitari, ndikera omwana oyo one moire Bosongo, eywo bono jumatatu, takora kende akandikera, akang'akera esabu, nobwate chibesa nkamotebia ng'akere esabu, akang'akera esabu. Ngaaka esimi gocha nka iga iga, omwana oyo one agacha, na chibesa, togaakana, Nkarigia epikipiki, nkamondetera mpaka nsa iga. Bono nkomoikia nyomba, mwana tari gokwana, tari kong'iraneria kende, Nyamache eria antebetie ng'a gaki mama nagotigire, iga agakirera abwo. Mpaka bono iga naende buna iga aikerete iga mobegete iga iga naende nkamominyokia Ogembo, taa narora change, nka Ogembo timbekiri koti, ngatebiwa genda ka, ngacha nere nka. Mpaka nonye na ebitabu inche timbogoreti korwa oo, nabitigete emesa igoro, nkanyora borwaire mboiyo ngacha. Togoika iga iga naende akaba igo, ah, mwana one tabwati change. Endugu yane egontebia ng'a yaya imokia omwana oywo okore ki? Omoire nyagetari. Tokamoimokia naende jumatatu, ngakomboa egari, naende mpaka Bosongo. Bosongo bono nabekeire amache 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 amanyinga, change teiyo. Nkoboria abanyagitari bono mborwaire ki, bakomanya gontebia ng'a yaya atakeire achie gosibiwa chinyigo. Chinyigo eh nta chibesa, irenga, natoa 40,000. Nobwate? Nkabatebia sita teiyo, inche gecha monkonyere omwana. Asi, ngaaka esimi gocha nka iga iga, ngatebia endugu yane amatanga narenge iga iga. Nkabatebia genda mong'onerie eng'ombe isiko aria eyemo, nkonyere omwana, nanya kiabere nkabatebia yaya omentire, bakaminyoka bwango bakaonia eng'ombe eywo. Nkaimoka bono, bono nkondetera barenge chibesa, taigeti rende igoro jumamosi, akasira igo, chiwiki ibere akorire chirochio ase oborwaire.
Igomba kwa ng'ombe kwenye yao ni wewe.
Eeh, konya naonirie eng'ombe, eh.
Alright. Ni kifo ambacho kweli kweli mimi nasema wakati mwingine mtu anapofariki watu wanasema alale salama, lakini ama tu Mwenyezi Mungu aiweke roho yake pala pema peponi. Lakini wakati mwingine kuna kifo ambacho ni kifo cha kuhuzunisha sana, kifo kikali kweli kweli, kwa sababu ukishuhudia tu watoto ambao amewaacha, ujue majukumu kama haya tu ya kuwalea tena watoto, mamalize shule, masomo, kisha baadaye wao watu wakubwa, ni majukumu ambayo ni makuu sana na majukumu ambayo ya kutisha. Wacha tu Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anatuelewa zaidi na anaelewa kifo chake Risper vizuri kabisa. Kwa hiyo mama anajaribu kuelezea ya kwamba unajua kuna wale ambao labda mtupati katika lugha hii, ni kwamba mwanawe alikuwa tu amerejea nyumbani, kisha baadaye alikuwa ameanza kusikia vibaya, lakini baada ya kumwelezea mama ya kwamba ni kutokana na kudungwa sindano ya COVID-19, lakini mamake alimwambia hapana, usiseme ni sindano ya COVID-19 na ili hali wewe ni malaria uko nayo. So alimchukua hospitali mpaka mwishowe mama alilazimika, kwa sababu aliombwa 40,000 ajaribu kumsaidia mtoto wake kwenye hospitali, na basi alikuwa ameuza pesa, hakuwa amelipa kwa hospitali, lakini Risper naye akaenda kasafiri, hayupo nasi tena, hayupo na watoto wake hapa, hayupo na dadake, hayupo na ndugu na marafiki, hayupo na watu wa Ritembo hapa Magena. Kwa kujaribu kwenda haraka haraka, nitajaribu kuzungumza na wanao wawili watatu hapa, kisha baadaye nizungumze na dadake, ndio tujaribu kumalizia malizia mazungumzo hapa. Unaitwa nani ukiangalia pale?
Vivian Moraa.
Unaitwa Vivian Moraa.
Vivian Moraa.
Wewe ndo wa pili ama wa pili?
Wa pili.
We mwenyewe wakati mamaka alitoka ng'ambo akakuja hapa, we ulikuwa umeona mamaka alikuwa mgonjwa ama wewe tu ulikuwa unaona wanamshughulikia?
Hakuwa mgonjwa.
Alikuwa mgonjwa. Na mmekuwa naye tangu akuje hapa, umekuwa ukimuona?
Ndio.
Right. Najua mtoto bado yeye ile picha ingali namjia, na ujue ni vigumu sana mtoto ile picha kumtoka, picha ya kumuaga mamaye ni ngumu sana. Yule pia mwenye ako pale, kamera unaomba, yule pia ako pale ndo mdogo, nimeambiwa vile vile. Mkubwa amesema ako wapi? Haya, akiendelea kumtafuta mkubwa, huyu ndo mdogo kabisa, mtoto wake Risper. Kwa hiyo alikuwa na watoto watatu. Mvulana ni mmoja. Mvulana mmoja, kisha wasichana ni wawili. Na ujue ni mzigo sana, kwa sababu unaelewa jinsi visasa malezi ya mtoto, amalize shule, asome, kila kitu ni magumu, na mama amekuwa akichukua majukumu haya na yatakuwa majukumu makali kabisa, na labda upande mwingine tu ni majukumu ambayo ni ya majukumu magumu ya kutisha kwelikweli, lakini tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na kila kitu kitakuwa sawa unapoamini kwa kila jambo. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media popote pale ulipo. Tungali kwenye maeneo ya Ritembo hapa Magena ili kufahamu ya kwamba kipi kilichochukulia kifo chake Risper Ombui ambaye hivi sasa yupo na ni moja wa timu pamoja kutoka maeneo ya Gulf. Huyu hapa ni dada ambaye ndiye mwanaye Risper mkubwa, nilivyoeleza awali, na vile vile atatuelezea mawili matatu kuhusu labda anajuaje, je, labda kifo cha mamake, labda anaelewa nini yeye. Kidogo tu ningependa utueleze majina yako kamili.
Kwa majina ni Sharon Kerubo.
Sharon Kerubo.
Yeah.
Sharon Kerubo, unasoma?
Nilifanya last year.
Ulifanya last year form 4.
Yeah.
Sasa wewe mwenyewe labda ningeomba utuelezee, je, wakati mamaka alirejea kutoka ng'ambo, natumai umekuwa naye tangu hiki kipindi chote tu ambacho amekuwa hapa Kenya, kwa sababu alikuwa arudi tena kazini. Je, wewe umekuwa ukiona hali yake vipi ya kiafya mpaka mauko yake?
Akija Kenya afya yake ilikuwa mzuri. Sikuwahi sikia akicomplain anything. But sasa alikaa muda, tulikuwa naye kwa muda mrefu juu hakuwa ameenda mahali popote. Sasa ikafika wakati siku chache zilikuwa zimesalia arudi mahali alikotoka. Akaanza kucomplain tumbo siku moja. Hiyo siku hakuzita, alienda hospitali. Akapata matibabu akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akazidi. Ndo akakuwa transferred kwenda Kisii level 6. Kufika huko alitibiwa lakini kupimwa hakupatwa na ugonjwa. Na alizilai hivyo tu kama kuna ugonjwa wowote ule.
Right. Mwanawe anajaribu kueleza ya kwamba mamake alifariki dunia bila ya kuwa na ugonjwa wote tu, kwa sababu anasema ya kwamba baada ya kurejea kutoka ng'ambo mama alikuwa vizuri kabisa, afya yake ilikuwa nzuri, hakuwahi sikia mamake akicomplain ya kwamba ana shida yote, bali tu mauko yamemchukua, na tunaomba tu Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake pahala pema peponi. Najua ni ngumu kabisa na ni vigumu tu. Sijui kama Vivian unasoma?
Ndio.
Uko class?
7.
Uko class 7. Na yule mdogo ako grade 2.
Grade 2.
Oh, kwa hiyo mtoto wa kwanza amemaliza form 4, alafu wa pili yupo class 7, kisha mdogo kabisa ako grade 2. Ako grade 2. Unajua ni majukumu ambayo ni magumu sana, lakini tunaamini ya kwamba tunaweza hakikisha kwamba pia wanapata masomo vizuri kabisa, wazidi kuendelea kuwa pale walivyotarajia mamao. So tutazungumza na dadake ambaye vile vile atatueleza mawili matatu. Tutakuja tu keti kwa huyu, utashika huyu tu, utaketi hapo tu bana. Kwa hiyo atatuelezea mawili matatu, kisha baadaye tutamaliza maliza tu. Kwa mtazamaji wa Kangwana Media ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, ningeomba tuweze kusema majina yako kisha ndio tuendelee.
Kwa majina naitwa Lucy Ombui, Risper ni sister yangu.
Unaitwa Rose
Lucy Ombui.
Sombui.
Risper ndio mkubwa.
Sasa hebu tu, najua wewe uko hapa karibu na hao wengine, labda unaweza kuwa wanakosa maneno hata ya kusema kwa sababu ya kusikia ile hali ambayo inawachoma kweli kweli. Sijui naomba tu uwe mkakamavu na utuelezee labda safari ya Risper tangu ujio wake hapa Kenya na mpaka kifo chake.
Risper alikuja tarehe 24 December. Risper alikuwa sawa, hakukuwa na shida yoyote. Risper vile alikuwa anakuja, alikuwa ananipigia simu akaniambia nakuja. Nikamwambia karibu nyumbani. Risper akakuja, wakakula Christmas hapa, sikukuwa, lakini nikakuja tarehe 2. Tarehe 2 tukakutana na yeye tukakaa. Risper alikuwa sawa, hali yake, afya yake ilikuwa sawa. Nikamwacha nikaenda. Na vile nilirudi, vile watoto walikuwa wamefunga shule, Risper alikuwa sawa. Ilifika ni Wednesday jioni saa 11, Risper akakamua, lakini akaniambia nasikia tumbo vibaya. Nikamwambia ambia mtoto afanye nini, aenda akuletee dawa ufanye nini, umeze.
Hapa mko wakati anaendelea kukuambia hivyo, ina ishara ya kwamba hata wewe alikuwa hapa pia wewe ulikuwa hapa nyumbani tu.
Niko hapa tu. Sasa akaenda akaletewa dawa akakunywa. Nikamwambia pumzika kidogo tupike sapa. Tukapika, tukakula. Risper akaingia akalala, ako sawa. Tukuona kama hali yake ilikuwa mbaya, alikuwa tu sawa. Asubuhi ikakuwa, Risper akaamka, Tukakunywa chai, tukafika, akaamka, tulikunywa chai akaenda akaoga, ako sawa. Ikafika masaa ya saa 4 anaelekea saa 5. Risper akakuwa kama yani ameshidi sana. Nikamwambia mamangu mpeleke hosi. Tukaita mtu wa pikipiki akamchukua. Risper alienda hosi, akawekewa maji, kuwekewa maji, akakaa akakunywa hiyo maji, ikaisha. Alisimama akaambia mamangu, nimesikia mzuri, tuende nyumbani kabla mvua haijanyesha.
Hapa ametoka hospitali.
Sasa hapa wako hospitali sasa, anaambia mamangu, fanya haraka turudi nyumbani kabla mvua haijafanya nini? Haijanyesha. Wakakuja kitu ilikuwa saa 7, mamangu akanipigia simu, nikaenda kwa barabara, nikampiga support ile ya kumshikilia mkono, tukafika kwa nyumba, ako sawa. Nikamuuliza unasikia aje? Akaniambia tumbo imefanya nini? Imepoa. Lakini sasa akaniambia nasikia kutapika. Alitapika kidogo, hakutapika sana. Sasa usiku alikula, tukaingia tukalala. Lakini alikuwa amepoa, ile tumbo ilikuwa imepoa. Hiyo sasa ni Friday. Friday nikamwambia mamangu aende umletee dawa ya kustopisha kutapika na ya kuhara. Akaenda akamletea. Kumletea akakunywa, ile kuhara na kutapika ilifanya nini? Iliisha. Akakaa, akakunywa ile madawa, anaendelea kukunywa, lakini ako sawa. Anajipiga tu support tu, lakini ananiambia hana nguvu. Akatoka sasa hiyo Friday ako hapo, akakula. Lakini vile alikula, alikula ugali kidogo sana. Nikamwambia sasa kama husikii kukula ugali, kunywa uji mingi. Akakunywa, akamaliza. Ako sawa. Ikafika Saturday. Aliniita akaniambia, ambia Sharonia niweke maji nifanye nini? Nioge.
Hiyo ni Saturday hii yenye imeisha tu.
Ile. Sasa vile alioga, akaingia kwa kiti akalala. Risper sasa ilifika saa 5 naelekea saa 6, hali yake ikabadilika. Macho ikakuwa yellow, mdomo ikakuwa yellow. Nikamwambia mamangu labda nifanye nini? Labda ni malaria ama maji imemuishia, ndio maji imefanya nini? Imekuwa yellow. Tukaita mtu wa pikipiki, tukaenda Nyamache. Risper akawekwa ward. Akawekewa maji, akakunywa maji chupa 12, ya 13 ilikataa. Tukaona kama hali yake sasa iko sawa. Madaktari wakamfinya sasa, wakasema alipimwa akapatikana hana ugonjwa. Tukaona sasa kama ako sawa. Lakini tukaambiwa apelekwe scanning ya tumbo. Waangalie kama maini yake ndio imeleta nini shida. Tukatoka hapo, tukakuja mpaka nyumbani. Ilikuwa on Monday, akalala, Wednesday akatoka. Risper vile alitoka, alienda akafanyiwa scanning, lakini tumbo yake haikukuwa na shida. Ikafika Thursday mamangu akamrudisha nyumbani. Kumrudisha nyumbani alikuwa hiyo Thursday, Friday, Saturday ako hata kama hana nguvu lakini ako anakula sasa chakula kidogo kidogo. Nikamwambia mamangu juu ya shida ya chakula, wacha tuende tumtafutilie chakula yenye, yaani kuna vitu yenye ukikula inakupea appetite ya kukula. Tukaenda tukamtafutilia, tukaanza kumpea. Tukaona kama ameanza kuweka ugali hata kama mingi, kama midomo 3 4. Nikamwambia akikula hivyo labda atafanya nini? Atapata nguvu.
Hapa ni nyumbani ama akiwa nyumbani?
Ilifika Monday. Nikamwambia mamangu wacha tu tena arudi hospitali. Monday sasa ndio Risper alirudi hospitali. Tena akapimwa akapatikana hana ugonjwa. Akalala hiyo Monday, Jumanne, Jumatano. Risper ako hapa anaendelea kuongezeka. Hali yake ibadiliki. Ikafika Friday wakasema anatakikana afanyiwe analysis ya kufanya nini? Ya kuosha damu mwili mzima. Kabla hiyo sasa walisema alikuwa afanyiwe nini? Ako na meningitis. Na mimi sasa nikauliza, kuna daktari Mjaluo alikuwa huko, nikamuuliza mtu mwenye anakuwa na meningitis, mimi kitu yenye najua anafanya nini? Anaongea. Hata kama sikusoma sana, Hiyo kitu hata mimi najua mtu mwenye anakuwa na meningitis anafanya nini? Anaongea.
Risper alifika mahali ambapo hakuwa anaongea kabisa wakati yako.
Anaongea kabisa vile alienda hiyo Monday hakukuwa anaongea ile ya kusema sasa ataongea ama akwambie huyu ni fulani huyu ni fulani. Ni macho tu alikuwa anakurushia. Na shida yenye ilikuwa hata kabla Risper akufe, Risper alikuwa flight yake ilikuwa Friday saa 5. Arudi Katari.
Pole pole. Na mpenzi mtazamaji, Risper alikuwa arejee nyumbani, alikuwa arejee kazini, kata ndege yake ilikuwa imepangwa Ijumaa, anavyotuelezea dadake na ambaye anajaribu kutusimulia kisa, kwa sababu unajua ni hali ngumu tu, na kwa kweli anatoa machozi. Unajua ni nafasi ambayo ama ni pengo ambalo wa kuliziba tena kupatikana ni vigumu sana. Naomba tu tujaribu kumaliza.
Sasa Risper ndio kila kitu. Kwa yeye ndio baba, yeye ndio mama kwa watoto wake. Hakuna mtu mwenye tunasema aje, kuna mtu mwenye tunategemea. Ni yeye. Hata huyu mtoto wake anatakikana aende shule, ni yeye. Kuna shamba yenye alikuwa amenunua, hakukuwa amemaliza kulipa hata pesa. Ni yeye. Ni uchungu. Na kukufa kwa Risper, alikufa akitoa manyama kwa tumbo. Sasa hiyo nyama
So alikuwa anatoa nyama, alikuwa anatapika nyama ama wakati
anahara nyama. Kama nyama yenye inakatwa hivi sasa ndio anahara. Na Risper alikufa akitoa damu mapua moja damu na hiyo nyama. Ni
Ay, pole pole sana. Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo nanyi katika wakati huu, kipindi ambacho ni kigumu kabisa, na ni jambo ambalo mpenzi mtazamaji tunakuwa tukijiuliza maswali mengi ya kwamba kifo hiki kimesababishwa na nini tu. Anatueleza kwamba Risper akiwa katika hali yake ya mwisho katika dunia hii alifariki akiwa alikuwa na hara nyama tu, alikuwa na yani anatoa nyama kama uchafu tu. Kwa hiyo ni hali ngumu pia. Alafu mapua moja unaambiwa pua lilikuwa linatoa damu. Ni hali ngumu kabisa kwa familia hii. Kidogo tu nitamuuliza mamake mzazi ya kwamba yeye watu ambao wanamtizama pale, najua hali ni ngumu hivi sasa, wanao wamebaki hapa watatu ambao pia wanatakikana labda waende shuleni, si hata labda tu wanafaa kwenda shuleni wamalize masomo pia, alafu ndo wakuje pia kujiinua kimaisha, kwa sababu mamake ambaye alikuwa tegemeo hayupo tena. Mama, unaambia ama watu ambao wanakutazama pale unaweza waambia nini ama unaomba nini labda?
Hiyo sasa nilikuwa naomba, yaani mware gwancha monkonyere omwana, agende esukuru. Na abana aba bande, timbwati nchera ndabe ngoekonya, ninwe morabe mogonkonya. Nonye na oboremo konyora agorire, konya ntoraakana besa tokore, nabo kabwate edeni ororo. Bono gaki, ninwe morarore monkonye, gaki rende nsomerie abana aba, ata omogaka one asirete, agantiga buna abana aba tore nabarabwo iga. Nabo torendete nere, buna baikeire iga. Omwana oria nakore esukuru, atakeire kogenda esukuru agende amasomo. Bono mama omwabo, riria totarachia kobanga tokore, mama omwabo oywo okorwara, amarube konyora achire korwa esukuru. Bono gaki inwe mogwancha monkonye, gaki na oboremo obwo nabarobwo monkonye, mbwakane mbokore, na oyo omaiga nachiete seven, na oyonde ngore ngochi gochaki bono, gaki egasi eye nabo ere enkong'u yaani ensinyete richibu ngochi korara mpaka richibu rimbore gaki ase 'nde.
Ni hali ngumu mpenzi mtazamaji, na mama anajaribu kuelezea ya kwamba ingekuwa vyema kabisa. Risper alikuwa amejaribu kununua shamba lakini hakuwa amemaliza kulipa hiyo shamba.
Bado anasema ya kwamba kama ingekuwa vyema kabisa basi ingekuwa vyema apate usaidizi amalize kumaliza kulipa hiyo shamba. Vile vile wanawe wamesema ya kwamba unajua sasa mama ndiye amesalia na ule mzigo kwa sababu yule alikuwa ametumiwa barua ya kuenda shule kwa sababu alimaliza kidato cha 4. Huyu mdogo pia yupo grade 2 anaendelea, na huyu pia yupo darasa la 7 atafanya pia, unajua yupo karibu kuelekea kwenye kuanza masomo yake ya sekondari. Kwa hiyo ni jambo ngumu sana mpenzi mtazamaji. Tutaweka nambari yao hapo, alafu baada ya kuona nambari hiyo mtasaidia pahali ambapo mtaweza. Najua yule ambaye ataguswa tutaendelea kusema nasi na kama ungekuwa unataka tu kuwafikia utasema na kupitia hiyo nambari ambayo tutaweka hapo, nambari ya mamake, na mtajaribu kufanya chochote kile. Asante sana mpenzi mtazamaji kutoka hapo maeneo ya Ritembo. Mimi sina la ziada, bali tunarejea na nikisema ya kwamba wacha Mola azidi kuilaza roho yake pahala pema peponi.